Walionijibu. Nitaomba niulize swali moja tu la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kwanza utakubaliana na mimi kwamba uhitaji wa maziwa nchini ni mkubwa. Pili, utakubaliana na mimi kwamba uboreshaji na uwekezaji kwenye shamba la Kitulo uko chini, na tatu, utakubaliana na mimi kwamba kuna uhitaji wa lile shamba kuongezewa mifugo. Sasa kwa muktadha wa kuwekeza kwa level ya ubia kati ya serikali aidha na sekta binafsi, je, serikali haioni mkakati wa wazi na wa maksudi kuwekeza kwenye shamba hili ambalo lipo katika eneo zuri sana kwenye kuzalisha maziwa na kuzalisha mitamba, lakini uzalishaji wake uko chini? Je, serikali haioni maksudi kabisa kutafuta angalau nusu ya shamba ikagawa ikampa mwekezaji akawekeza na serikali ikapata manufaa na wananchi wakapata manufaa ya shamba hili?
Majibu.
Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakubaliana na hoja zote tatu za Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Sanga, na kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Sanga kwa sababu amekuwa mfuatiliaji mkubwa sana wa shamba hili na namna ambavyo ameona amekuwa akitoa ushauri katika kuleta tija kwa wafugaji wetu wanaozunguka katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhitaji wa maziwa ni mkubwa, hilo linafahamika na mimi niungane naye. Uwekezaji unahitajika kufanyika kwenye shamba letu ni kweli, lakini pia kuongeza mifugo katika shamba hili. Yote haya tunakubaliana na serikali na tayari tumeshapokea maombi yake ya maandishi kwamba mawazo yake ya maandishi kwamba namna gani serikali inaweza ikafanya katika kuwekeza shamba hili. Mimi niseme kwamba Mheshimiwa, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwamba tumechukua mawazo yake, tutakwenda kuyafanyia kazi na kisha tutamletea majibu kwa maandishi tuone namna ambavyo shamba hili linaweza likaboreshwa katika kipindi hiki. Asante Mheshimiwa.
Asante, tunaendelea na swali linalofuata. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa Mheshimiwa mbunge.